Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kubwa katika kikao chetu hiki ni kuwezeshana, kujengeana uwezo, kuhakikisha kwamba tunahamasisha makundi maalum, vijana na watu wenye mahitaji maalum kuchangamkia fursa iliyotolewa na sheria yetu ya manunuzi ya kutoa 30% ya manunuzi kwa makundi hayo, tukiyajengea uwezo, tukijipanga vizuri kimkakati, na ndio lengo letu hii, basi mafanikio yatakuwa ni makubwa. Na tumepeana hapa tumekubaliana kwamba kwa ndani ya miezi mitatu basi tutajitahidi kila halmashauri kuwa na vikundi vyenye sifa za kujiingiza kwenye masuala ya manunuzi visivyopungua 20 kila halmashauri. Lakini pia tumekubaliana hapa kila afisa maendeleo ya jamii katika maeneo yote wanakofanyia kazi kuhakikisha kwamba basi wanazibainisha fursa zilizopo, fursa za kujiendeleza kwa wananchi hususan haya makundi maalum, lakini pia wananchi hawa ambao wanaingia kwenye kundi maalum wanawezeshwa kuzichangamkia fursa hizo. Mojawapo majukumu yetu ya kawaida kabisa ya utendaji kazi wa serikali. Maafisa maendeleo ya jamii, mmesikia hapa wenyewe wanasema kwamba wao ni wahandisi jamii. Kama wahandisi jamii, maana kazi yao kubwa ni kukarabisha jamii, kuhamasisha wanajamii kufanya kile ambacho kinatakiwa. Na katika swala la leo ni kuchangamkia fursa ambazo zimetolewa na sheria yetu ya manunuzi ambayo ni 30% ya manunuzi kwenye taasisi nunuzi au kwenye vyombo nunuzi, basi viweze kwenda kwenye makundi haya. Na tunakubaliana kabisa kwamba bajeti kubwa ya serikali inaenda kwenye manunuzi. Kwa fursa hizi zikitumika vizuri, tutakuwa tunachangia kwa kiwango kikubwa sana maendeleo katika jamii yetu na kwa ujumla wake kuchochea maendeleo ya nchi. Lakini pia tumekubaliana kwamba fursa hazipo serikalini tu. Vikundi hivi tutakavyovijengea uwezo, kwanza kuvianzisha na kuhakikisha kwamba vina sifa zote, viunganishwe na fursa ndio serikalini, lakini pia na kwenye sekta binafsi. Hapa Mwanza kuna fursa nyingi kwenye makampuni ya madini, na baadhi ya viongozi wa makampuni haya madini na wenyewe wanasema wako tayari kufanya kazi na vikundi hivi. Kumbe kazi kwetu ni kuhakikisha kwamba fursa hizo ndio tunazifahamu, tunazibainisha, na vikundi hivi vinafahamu hizo fursa, lakini vinajengewa uwezo wa kuzichangamkia hizo fursa. Ndio kazi ambayo tunapeana. Mpaka sasa kazi inaenda vizuri. Kazi inaenda vizuri, maafisa maendeleo ya jamii wanafanya kazi nzuri, tunawashukuru kwa kweli kwa kazi kubwa wanafanya, wanajitolea. Na kwa kweli wanastahili hilo jina ambalo wanajiita wenyewe wahandisi jamii, kwa sababu wanafanya kazi kubwa sana. Vikundi vimeanzishwa maeneo mbalimbali kuchangamkia fursa zile za 10% za halmashauri, kila halmashauri. Lakini tunasema kwamba haitoshi hiyo, sasa tuende zaidi, kazi iendelee, kazi iendelee kuhakikisha kwamba tunaendelea kujenga uwezo zaidi. Haitoshi kuchangamkia fursa za halmashauri zile 10%. Kumbe kuna fursa kubwa zaidi ya hiyo asilimia iliyowekwa, 30% ya manunuzi. Kwenye manunuzi huko ndio kwenye pesa nyingi. Uchumi wetu utakuwa unaendelea kustawi, unaendelea kukua, unaendelea kuendelea. Kwa hiyo sisi kama wahandisi jamii basi tutakuwa tunafanya kazi yetu ya msingi ya kuhakikisha kwamba kila siku tunapambana na changamoto zilizopo kujiletea maendeleo. Na maendeleo yana nyanja nyingi, lakini maendeleo ya kiuchumi ni mfunguo wa nyanja zingine zote. Ukishakuwa na maendeleo ya kiuchumi, basi na mambo mengine yote yanafunguka.
Halmashauri yangu ya wilaya Ukerewe, namshukuru Mungu kwamba tulikuwa tumeanza kusajili hivi vikundi. Kwanza kwa fursa hii, ni kweli hapo nyuma tulikuwa tunatoa 10% kwa makundi ya wanawake, 4% vijana, 4% na watu wenye 2%. Na tumekuwa tunawezesha wananchi wetu kwa muktadha huo, lakini serikali imeona hiyo tu haitoshi, kwa sababu tunapoviwezesha vile vikundi vinapata mitaji. Sasa vinapopata mitaji, saa nyingine mitaji ile saa nyingine hawajui ni masoko wanaweza wakapata wapi au kuendelea katika zoezi la uzalishaji na kurejesha mikopo halmashauri. Kwa hiyo ujio wa au utekelezaji wa serikali kutunga sera ya manunuzi ya umma 30% ya makundi maalum kushiriki katika zabuni za umma inaenda sasa kutupa fursa sisi, ile mikopo tunayotoa 10%, vile vikundi vinakuwa vinapata mitaji, na sisi kazi yetu ni kuvilinki na zabuni za halmashauri kwa kupitia mfumo wa NeST, na tuvisajili pia kupitia mfumo wa NeST, lakini pia kuvilinki na taasisi za umma, lakini kuvilinki pia na taasisi pia hata za kifedha na sekta binafsi, ili kuweza kuomba hizi tenda au hizi zabuni na kuweza kujiongezea kipato. Na kwetu sisi tunaona itakuwa ni rahisi sana makundi haya sasa kuweza hata kupata urahisi wa kurejesha mikopo ile 10% katika halmashauri zetu.
Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Hupotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo, na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.